Tamati ya mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Namungo hapa kwenye uwanja wa KMC Complex, na tuko ndani na ndani yupo Nasoro Yanga, alikuwa akifuatilia mchezo kwa dakika zote 90. Nasoro, uko vizuri?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kujalia baraka tele kufika mpaka mida hii. Alafu pili nitakuwa mchoyo wa shukrani kukosa kulishukuru tawi langu. Kwa sababu tawi langu ndio wanasababisha mpaka mimi niipende Yanga hivi. Tawi la Mzinga Kongowe. Kwanza Mungu awabariki, Mungu awaweke, kwa sababu bila tawi la Mzinga Kongowe usingenijua mimi Nasoro Yanga. Sikushaelewa. Ila kutokana na Mzinga Kongowe ndio imesababisha mpaka mimi unitambue kwa leo Nasoro Yanga. Niambie rafiki yangu.
Nasoro bwana, ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Namungo, unaiona wapi Young Africans kwenye mbio za ubingwa ikiwa imebakiza mechi 5 na kurudi kileleni mara baada ya kumshusha Simba Sports Club ambaye alikaa kwa masaa 24?
Kwanza sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi tumemaliza salama. Angalau kuna baadhi ya wachezaji wamekosekana, akiwa Pacome Peodoh, Zouzoua majeruhi, akiwa majeruhi Chadrack Boka, akiwa majeruhi Shabalala. Tunaenda kushinda chuma tatu. Sisi tunafurahi kwa sababu mtani anacheka kwa muda. Yaani mtani, sisi tunachofurahi sisi, mtani anacheka masaa 24 haifiki anarudi kununa kwake. Shida ya Simba anakakaa juu ya mlima Kilimanjaro kavaa singlendi.
Baridi silitamuua.
Si ushaelewa? Shida ya Simba, yaani shida ya Simba anapanda mlima Kilimanjaro ana singlendi. Kwa hiyo huwezi ukakaa kileleni. Kileleni kwake mwenyewe Yanga Afrika, kwa sababu kajiandaa na kukaa kileleni na ana koti la kukaa kileleni. Si ushaelewa? She wangu nilikuwa nazungumza kwa Tanzania hakuna wachambuzi, kuna wapewa bahasha.
Kwa nini?
Kuna wachambuzi walikuwa wanamponda Allan Okello, kuna wachambuzi hawamkubali Allan Okello. Allan Okello anawaumbua wale wachambuzi. Sasa sijui wakikaa kwenye maredio yao wataendelea kumponda au watamsifia. Ukimzungumza Allan Okello ndio MVP mtarajiwa wa msimu huu.
Yani kaingia dirisha dogo.
Ukimzungumzia Allan Okello ndio MVP mtarajiwa wa msimu huu kwa namba.
Huu msimu ambao ameingia dirisha dogo.
Kwa namba Dirisha dogo mpaka leo mechi za ligi Allan Okello kacheza mechi 10, ana goli 11, ana assist 7. Anakosaje kuwa MVP? Nitajie nani mwenye namba hizo kwenye mechi 10? Ligi ya Tanzania tokea izaliwe mpaka leo hii rekodi ni mpya anaweka Allan Okello ndani ya ligi yetu. Mechi 10 ana goli 11, ana assist 7. Kama angeanza ligi Allan Okello angevunja rekodi ya Mohamed Hussein Machinga Daima. Kama Allan Okello angeanza ligi Januari nani mwezi wa 7, Allan angeanza ligi mpaka leo angekuwa kavunja rekodi ya Mohamed Hussein Machinga Daima. Kwa sababu mpaka leo Mohamed Hussein Machinga amestaafu, mpaka leo hakuna mfungaji bora aliyoenda kufikia goli 27 za Mohamed Hussein Machinga Daima.
Kabisa.
Ya hakuna. Kwa hiyo Allan Okello ana mechi 10 ana goli 11. Kama angekuwa na mechi 25, maana mpaka leo tunahesabu tayari zishachezwa mechi 25. Maana angekuwa na goli 25 hizo.
Hayo ni mahesabu nasoma.
Si zinaonyesha namba za Allan Okello. Mechi alizocheza na goli alizofunga ni nyingi kuliko mechi alizocheza Allan Okello. Allan Okello amecheza mechi 10, ana goli 11, ana assist 7. Kwa hiyo kama angeanza ligi sasa hizi mimi nahesabu labda ana goli 27 au 28. Huyo ndio Starboy Allan Okello.
Starboy Allan.
Anajua mpira, anajua kuvaa na anajua kukera.
Na leo katangaza kuwa nyota wa mchezo, ni mara ya pili mfululizo.
Unaanza kuongea mahaba.
Mahaba kivipi?
Hacha mahaba.
Mahaba kivipi?
Hii anachukua nani man of the match mara 5 mfululizo. Kawaambie zile kelele mjini zimeisha. Hii ya leo anachukua man of the match mara ya 5 mfululizo. Mlikuwa mnapiga kelele kwa Chama. Tayari kashamkamata man of the match mara 5. Allan Okello ana goli 11, ana assist 7. Chama kama anazo namba hizo anatembea uchi Dar es Salaam mzima. Chama ana goli 8 2 kama nazo Singida kwenda nazo Simba. Na mpaka leo ana assist ngapi? Ana assist 4 ligi kaanza.
Ana assist 6.
Sita kapata wapi?
Ana magoli 8.
Ana assist 5 juzi, juzi kapiga moja, jana hajapiga assist na wala hajafunga.
Juzi kapiga assist 2.
Mbili wapi? Kwa ana assist ngapi? 5.
Jumla ana assist 6.
6. Ana goli ngapi?
Ana goli 8.
Ana goli 8, kashiriki katika magoli mangapi ya Simba?
Jumla ni 14.
Kashiriki goli 14. Tukimzungumzia Allan Okello, huyo Chama tunaongea kuna assist kama nazo Singida, sawa, kaja nazo Simba. Kuna goli kama nazo Singida, kaja nazo wapi? Simba. Sisi tukimzungumzia Allan Okello kacheza hii awamu ya pili. Tunazungumzia dirisha dogo ndo tunamzungumzia Allan Okello, lakini kaenda kumpita namba Chama aloanza ligi hii. Ana goli 11 na assist 7. Kwa hiyo kashiriki katika goli 18 za Yanga. Sio? Kwa hiyo kwa namba za Allan Okello, kama watamnyima MVP, mimi nitajua hapa hatuna chama cha soka.
Yaani MVP vipi?
MVP si namba.
Vipi kwa upande wa Faisal uliokuwa unamtaja mwanzo?
Faisal kamzidi Allan Okello. Sawa? Faisal ana goli 12, ana assist 7. Sawa? Ila Faisal kaanza ligi. Si ushanielewa mpaka hapo? Faisal ligi kaanza. Huyu Allan Okello nakwambia ligi hajaanza kwa sababu ndio namba nampa Allan Okello. Allan Okello anashindana namba na watu walioanza ligi. Sasa je, tushukulie Allan Okello angeanza ligi tungezungumziaje? Kwa hiyo maana ndio maana nakwambiaje Allan Okello ndio MVP wa ligi hii. Huwezi ukamnyima. Kwa namba za Allan Okello huwezi ukamnyima. Utaonekana mnafiki tu. Alafu pili, Allan Okello amechukua man of the match mara 5 mfululizo. Amepiga goli mbili mbili mechi mbili mfululizo. Hii kawaambie hawa wachambuzi wenu wanaenda kuchukua bahasha, kawaambie wakae waongee.
Na NBC imeanzisha utaratibu wa kuwa inapongeza mchezaji pale anapoweka rekodi ya kipekee. Lakini kwa upande wa Young Africans bado mpaka hivi sasa hatujaona pongezi za.
Sasa kama tumpongeze pongeze Allan Okello kufanya zawadi, si atamfilisi tajiri. Sawa? Kwa hiyo Allan Okello mwanangu kaweka rekodi ngumu. Hata kama anaondoka leo Allan Okello rekodi yake kukuvunja ngumu. Mechi 4 kaweka goli mbili mbili. Si ushaelewa? Kacheza mechi 10 ana goli 11, ana assist 7. Nani? Au kama wao walikuwa zamani wanaangalia mpira, watuletee nani kafanya hivi? Kizazi kipya kinaonesha mambo mapya. Zambi za Allan Okello nipewe mimi.
Lakini Nasoro, kwa namna goli la pili alivyolifunga ni utulivu wa hali ya juu.
Anajua Uganda sio kama Tanzania. Uganda ukipewa MVP sio mipango, unajua. Yule alikuwa MVP Uganda, amekuja hapa. Tena amekuja muda mdogo kavunja rekodi za wote waliokaa hapa. Allan Okello kaja siku chache tu, ila akavunja rekodi wote waliocheza kutoka Uganda kuja hapa. Hakuna mchezaji yoyote aliyotoka Uganda kaja ardhi ya Tanzania ana namba za Allan Okello. Kama yupo na wachambuzi wapo, waniite tukae kwenye meza. Navunja kadi ya Yanga, natoka kwenye media yao mpaka na nyumbani tumbo wazi. Kama yupo mchezaji yote kutoka Uganda kacheza ligi ya Tanzania, kavunja, yani kampita Allan Okello rekodi. Tusimzungumzie Allan Okello kwa vile anafunga tu. Hakuna mchezaji wa Kiganda aliocheza ardhi ya Tanzania mwenye namba za Allan Okello, hamna. Hakuna, sijui Okwi, sijui nani, hakuna mwenye namba hizo. Kacheza mechi 10 ana goli 11 ana assist 7. Niletee mchezaji huyo.
Nasoro, tayari Young Africans kamaliza michezo yake 25 ya ligi kuu ya NBC, lakini pia anayemfuatia nyuma yake mshindani wa karibu Simba Sports Club ana michezo 25. Young Africans akiwa mbele ya pointi 2. Mbio za ubingwa unazionaje? Bado michezo mitano pekee.
Shida inayokuja sehemu moja. Yanga anashindana sio na timu, ila anashindana na watu hapo nje ya ligi. Wewe unaona, angalia mechi za Yanga anavyocheza. Watu wanafungwa, hakuna mtu anaotoka anaenda kulalamika. Goli hili hivi au goli hivi. Kaangalie mechi ya jana. Kaangalie mechi ya jana. Mechi ya jana Dodoma alikuwa analazimishwa afungwe.
Kalazimishwa kwa namna ya ushindani kiwanjani ama kwa namna gani?
Tuta limetolewa, sio tuta la mipango. Tuta limetolewa kwa mipango, penalti imeenda kupigwa. Watu wachezaji wa Simba hapo kwenye box, wale wako wapi? Ndio maana nikakwambiaje Yanga anashindana na nje.
Sio kwa namna ya engo ya mwamuzi.
Sio watu wenye ligi. Yanga anashindana na watu wa nje ya ligi. Watu wapo nje ya ligi ndio wanashindana na Yanga. Kama ingekuwa bado na Simba saizi hayupo. Kama tungekuwa tunacheza na bato ya Simba tu sisi na Simba, saizi hayupo. Sisi tunacheza na watu wapo nje. Ila ikifika wakati tutawataja. Jana umeona ba mipango kibao hapa. Kila mtu anaondoka, mashabiki wa Simba walishikwa na barafu mundani, walichelewa kutoka huko. Wameshinda wao lakini walikuwa hawana furaha.
Kaangalia kuna mwana Yanga kabaki sasa. Kila mtu kaondoka hapa, anaondoka na Mungu hana malalamiko. Sijui kuna goli la offside, sijui refa jona kapigwa goli clear. Hakuna malalamiko, hakuna hata kulia. Hii ndio Yanga. Yaani unapigwa huku unapapaswa. Unapigwa huku unapapaswa.
Nasoro, unasemaje?
Yanga Afrika wanakupiga huku unapapaswa taratibu.
Ah, Nasoro.
Hiyo ndo Yanga. Kama unakula ugali, unaiangalia Yanga, basi ugali hauli unakaukia mkononi tu.
Mambo kama hivyo. Ah, Nasoro.
Unaangalia Yanga wanavyofanya shughuli yao, shehe wangu.
Shukrani sana Nasoro.
Asante.